Fundisha majukumu ya kiagano katika kupata mema, katika kupata mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia. Na mafanikio sio dhambi, mafanikio sio dhambi, mafanikio sio mabaya. Tunayaonaga mafanikio sio mabaya kwa sababu psychologically speaking, hii ni psychological, not spiritually. Psychologically speaking, watu wote wanaopata mafanikio katika Mungu wanaamini wamerehemiwa. Kwa nini? Wanajiona hawakustahili. Lakini there is a way God ametengeneza environment ambayo anataka ufike mahali ambapo wewe ujione ilikuwa ni lazima upate kitu ulichokipata, ilikuwa ni lazima upate kazi uliyoipata. Yaani ifike mahali useme hivi, isingetokea ndo ningeshangaa. Yaani kupata kazi isigeuke kuwa surprise, ila useme hivi, nikikosa ndo itakuwa surprise. Oh. There is a level of faith. Kuna level ya imani katika Mungu ambayo ukikuwa nayo vitu visipotokea ndo unashangaa, kiasi kwamba una uwezo wa kuwaambia watu haiwezekani mi kukosa hii, haiwezekani. Unawaona kina Shadrach, Meshach na Abednego wanasema Mungu atatuokoa na huu moto, hata asipotuokoa sisi hatuwezi kuizuia. Maana yake nini? We know him, we know what he is capable of. That's the level of faith ambayo unaona watu wanaambiwa hivi, tupa fimbo inageuka kuwa nyoka. Alafu Mungu anamwambia nenda nitawatoa. Alafu anafika kule anamwambia Musa anamwambia Farao, anamwambia kesho Mungu ataleta chawa. Hasiti siti, hawazi. Ingekuwa ni wewe ndio umeagizwa na Mungu kamwambie Farao Mungu kesho ataleta vyura, ungemuuliza Mungu utaleta kweli? Kwa nini? Kwa sababu mambo kutokea kwako you think is a mercy of God. God has given me mercy. Tukiendelea kukaa kwenye mchezo wa mercy of God, mercy of, we will never outshine the heathen. We will never. Tutaendelea kula tu makombo wakati tulipaswa kukaa mezani kula kwenye vitu vya kifalme. Responsibility, covenant responsibility, majukumu yetu ya kiagano katika kuona Mungu anatimiza aliyoyaahidi. Anaitwa ni Mungu ayashikae maagano, ayashikae maagano. Manake if there is anything he has ever promised you kwamba if you do 1 2 3 4 I will do 1 2 3 4, anaitwa Mungu ashikae maagano. He will never betray his covenant. He will never do that. We think and we feel he will betray his covenant because we think position tulizopo, mambo yaliyopo ni kana kwamba Mungu ametusaidia, ametujaribishia. Msaada pekee aliyotupa Mungu ni kutuita kwenye agano, alafu sisi tukaamua kuamini. Baada ya hapo mimi na yeye tuko into partnership. You know when you are into joint venture business with somebody, unapoingia kwenye biashara na mtu ya kufanya biashara ya ubia, hajakusaidia. No, we are all investing into the cause. You are investing and I am investing.
Yes.
Mungu ninayemjua mimi wa Biblia hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu aishie kuwa mtumwa. He wanted him to be his fellow ruler. Ndio maana yeye aliumba. Baada ya kuumba akasema mbingu ni mbingu zangu, alafu nchi nimewapa wanadamu. Wafanyeje? Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa kinachotambaa juu ya uso wa nchi. Maana yake nini? Swala la kuangalia samaki wana hali gani, miti na hali gani, simba wana hali gani, it's not my job, it's the job of man. Ndio maana ukiua swala au twiga wa Mikumi, Mungu ashuki kukuadhibu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakunyorosha. Why? It is given unto men.